Sheria Updates na wakili Bashir Yakub.
Naitwa Bashir Yakub, ni wakili msomi, wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Kwa siku ya leo tuna mada nzuri sana, mada ambayo inahusiana na swala la wosia. Wosia ni jambo muhimu sana. Wapo watu ambao wamekuwa wakiandika wosia, lakini wosia zao baada ya kuwa wamekufa huwa zinafutwa. Na sababu ya kufutwa ni kwa sababu hawajaandika zile wosia kwa mujibu wa sheria. Na tumekuwa tukisema mara nyingi kuwa swala la wosia ni swala la kisheria pure au ni swala la kisheria halisi kwa 100%. Tunajua kwamba watoto ni wako, tunajua kwamba mali ni zako, tunajua kwamba mke ni wako. Una uhuru wa kuandika vile unavyotaka, lakini hakikisha kwamba unapokuja kwenye swala la wosia, unaandika wosia kwa mujibu wa sheria. Usiandike kwa namna ile ambayo unataka. Na hii ndio sababu umekuta mara nyingi sana kwamba wosia nyingi zikifikishwa mahakamani huwa zinafutwa. Ni kwa sababu mtu ameamini mali ni zake, ameamini watoto ni wake, ameamini mke au wake ni wake. Kwa hiyo anajiandikia yeye mwenyewe anavyotaka kwa matashi yake. Mwisho wa siku ule wosia ukifikishwa mahakamani unafutwa na unaonekana ni batili kwa sababu haukufuata misingi ya sheria. Kwa siku ya leo nitakuonyesha wosia namna ambavyo unaweza ukaandikwa. Na kama ikawezekana, kama ukawa na simu yako, nitakuonyesha wenyewe wosia utakavyokuwa. Unaweza ukapiga picha alafu ukachukua vile vile ulivyo ule wosia na kwenda kuandika kwako. Ukakopi kama vile vile ulivyo alafu ukaweza kuandika kwako. Hii itakusaidia kuweza kutengeneza wosia mzuri na wosia wa kisheria ambao hata baada ya kuondoka kwako unaweza usilete shida yoyote. Tukija kwenye ubao wetu hapa, utakuwa umeona hii ni aina ya wosia ambao unauongelea. Huu ni wosia. Nitakupa muda baadaye utapiga picha ili uweze kuona ni kitu gani ambacho tunakiongelea. Huu ni wosia, huu wote ni wosia. Na nimekuambia uandae kamera yako kama itawezekana upige picha wosia huu ili uchukue alafu upate nafasi uweze kuandika kwako kwa kupitia wosia huu. Kitu cha kwanza na muhimu unapokuwa unaandika wosia ni kichwa cha habari. Wosia lazima uwe na kichwa cha habari. Na kichwa cha habari chenyewe kinavyokuwa ni kama hivi ninavyoonyesha hapa. Unaandika wosia wangu mimi fulani, hapo utaweka jina lako. Kwa mfano mimi naitwa Bashir Yakub. Nitaandika wosia wangu mimi Bashir Yakub. Ni muhimu sana wosia ukawa na kichwa, kwa sababu vitu vyote ambavyo tunaviandika kwenye documentation huwa vina kichwa. Kwa hiyo ni muhimu pia na wosia ukawa na kichwa. Kitu cha pili, baada ya kuwa umeandika kichwa, kuna paragraph ya utangulizi. Paragraph ya utangulizi utaandika hapa, mimi fulani fulani, wakata, kijiji, wilaya, mkoa fulani. Ni vizuri ukajitambulisha ili mtu akaanza kukuelewa wewe ni nani. Utasema wewe ni kama ni kijiji, kama ni mtaa, kama ni kata, kama ni wilaya, utasema wilaya yako au mkoa. Halafu siku hizi kuna simu. Ni muhimu pia ukaandika namba yako ya simu hapa kama inavyoonyesha kwamba mimi fulani wa namba ya simu fulani fulani. Kama una email pia unaweza ukaweka, lakini namba ya simu ni muhimu sana ili hata mtu akishika wosia wako anajua kwamba wosia umetoka kwa fulani, kwa sababu namba yako inakuwa inajulikana. Baada ya hapo, kuna kitu cha muhimu sana ambacho usije ukakisahau hata siku moja. Katika utangulizi, andika kwamba mimi mtu mzima nikiwa na akili zangu timamu na bila kushawishiwa na mtu yoyote, nathibitisha kuwa wosia ni wa kwangu. Haya ni maneno muhimu sana kuyaweka kwenye wosia wako, hasa hili neno nikiwa na akili zangu timamu. Kwa nini tunaweka hili neno? Ni kwa sababu wapo baadhi ya watu huandika wosia wakiwa wagonjwa. Sasa ukiwa umeandika hili neno itakusaidia kwa sababu baada ya kuondoka kwako anaweza akasema mtu alirubuniwa alipokuwa akiumwa, amelazwa labda hospitalini akarubuniwa, na ndio maana huu wosia hauna neno akili zangu timamu. Lakini kama umeweka hili neno itaondoa ile ya kuonesha kwamba hukurubuniwa, kwamba ukiwa na akili zako timamu. Baada ya hapo tutakwenda kwenye neno la utangulizi ambayo ni ibara ya kwanza. Neno la utangulizi utaandika kama ninavyoonyesha hapo kwamba nafuta wosia zangu zote zilizotangulia na maelekezo yoyote kuhusu mali zangu. Kwa nini unaandika hili neno? Ni kwa sababu wosia ni kitu ambacho kinakuwa kinaandikwa mara kwa mara, na ni kwa sababu mali zenyewe ni kitu ambacho kinabadilika. Leo unazo, kesho hauna. Kwa hiyo unaweza kukuta leo umeandika wosia ulikuwa na nyumba, kesho umeuza, unatakiwa ubadilishe wosia. Sasa unaweza ukawa umeandika wosia wa leo ukasahau ule wa jana, na pengine ushampa mtu, ushaupeleka sehemu hujaufuta. Kwa hiyo ni muhimu ukiweka hili neno kwamba nafuta wosia zangu zote zilizotangulia. Ina maana wosia zote ambazo zilikuwa nyuma zimetangulia unakuwa umezifuta hapa, na mtu akiangalia tarehe anajua kabisa kwamba wosia zingine zimefutwa na huu ndio wosia wako wa mwisho. Kitu kingine cha muhimu katika neno la utangulizi, weka hapa nina mume au mke. Watu wengi hampendi kuwataja wake zenu au waume zenu kwenye wosia. Ni muhimu sana ukamtaja mke wako. Hii inaondoa utata.
Hata pale unapokuwa umekufa, ni misiba mingapi umeona mtu anakufa, wanakuja watu kama wanne, kila mtu anasema mimi ni mke wangu au mimi ni mume wangu huyu. Kwa hiyo ukimwandika hapa mke wako akajulikana kwamba ni fulani, hata wakijitokeza wengine unakuwa tayari wewe mwenyewe umeshaondoa utata moja kwa moja, na hata akijitokeza mtu mwingine ambaye anakuja kwenye hilo jambo hataweza kuondolewa. Pia andika nina watoto hai wangapi, andika nina watoto hai, kama ni wawili au ni watatu, ni wangapi, uandike majina yao. Hii ni ibara ya kwanza kama inavyoonekana, utakuwa umemaliza. Baada ya hapo unakuja ibara ya pili. Katika hii ibara ya pili utakuwa unaeleza mali ulizonazo. Ni muhimu sana kueleza mali ulizonazo. Kabla ya kuonyesha ugawaji, onyesha mali ulizonazo. Kama ni nyumba, kiwanja au shamba, kama kimepimwa, maana kitakuwa na plot number na block number. Ni muhimu sana ukaandika plot number na block number ili kukawa na umaalum wa kile kitu unachokiongelea. Mtu aweze kujua kama unaongelea kiwanja cha wapi, ni plot number na block number, utaonyesha hapo. Kama kiwanja, shamba au nyumba haijapimwa, maana haina hati, obvious itakuwa haina plot number wala block number. Utakachokifanya kwa kiwanja, shamba au nyumba ambayo haijapimwa, ambayo haina plot wala block number, utatakiwa uitaje kata, mtaa ilipo, kata ilipo, wilaya, mkoa, nchi. Kama ni nyumba utataja vyumba vyake. Lakini kitu kingine cha muhimu sana, hakikisha unaainisha mipaka ya hilo eneo. Unasema mashariki imepakana na fulani, magharibi imepakana na fulani, kusini imepakana na fulani, na kaskazini imepakana na fulani. Hii itaondoa utata kiasi kwamba hata kile kitu unachoongelea mtu atajua moja kwa moja wewe unaongelea kiwanja kipi na unaongelea nyumba ipi, kwa sababu kuna muda unaweza kuongelea mali wakati wakaanza kugombana. Labda una nyumba kama tano Kinondoni, wewe unasema tu Kinondoni, hujaeleza mipaka yake, watu wanagombana, ameongelea hii, ameongelea hii, ameongelea hii. Na haya ndio mambo ambayo huwa yanaleta utata kwenye masuala ya wosia. Kwa hiyo utafanya hivyo kwenye nyumba, utafanya hivyo kwenye shamba. Kama una gari, pikipiki, utaandika namba zake za usajili na aina, labda Prado, namba fulani, namba za usajili. Namba za usajili ndio muhimu, lazima utaje namba za usajili ijulikane kama unaongelea gari, unaongelea gari aina gani. Sasa hii ndio namna ya kuweza kutaja mali. Baada ya hapo kuna mali nyingine kama hisa kwenye makampuni. Lazima utaje hisa ziko wapi na ziko kwenye kampuni gani. Akaunti benki kama unayo pia, akaunti nayo ni mali, ni muhimu pia nayo ukataja akaunti yako. Utaendelea kutaja mali kutokana na mali ulizonazo. Hii ndio itakuwa kipengele cha kutaja mali. Baada ya hapo utaenda kwenye swala la mgao wa mali. Na hapa ndio kuna utata. Nani anapata nini? Ugomvi wote unatokeaga hapa. Kwenye nani anapata nini, utaeleza kama nilivyoeleza kule juu. Kama ni nyumba, ni kiwanja, ni shamba, utataja block number, plot number kama imepimwa. Kama haijapimwa utahitaji kwa mipaka. Iko wilaya gani, ipo kata gani, ipo mtaa gani na mipaka yake. Kaskazini kuna nani, mashariki kuna nani, magharibi kuna nani, hivyo. Kwa hiyo na mwisho utasema hiyo ambayo unahitaji sasa unaigawa kwa nani? Utasema hapa hii inaigawa kwa fulani. Utakwenda hivyo kwenye gari pia utataja plate number, utataja pia na aina ya gari na unasema mwishoni kwamba unaigawa kwa nani. Kwa hiyo hii ndio itakuwa namna ya kuweza kugawa mali. Baada ya hapo kama una account benki, tumesema account nayo ni mali inayotakiwa itajwe. Account utataja account number. Kwenye swala la benki hapa si vizuri sana kutaja kiasi cha pesa kilichomo, kwa sababu pesa kwenye account ni kitu ambacho kinabadilika mara kwa mara. Ni vema tu ukataja account number na wale watakao kuwepo watakwenda kujua kuna kiasi gani. Otherwise kama hiyo account number ina pesa ambayo haitoki, kama ina pesa ambayo haitoki, unajua mzigo wangu nimeweka hapa na huo hautoki, basi unaweza ukataja kiasi kilichomo. Lakini kama unajua ni pesa ambayo inazunguka, si vizuri kutaja fedha iliyomo, kwa sababu inaweza ikaleta ukakasi baadaye. Kuna kipengele cha sita hapa kinaongelea mali ambayo haipo katika wosia wangu. Ni vizuri pia ukataja, kwa sababu kuna wakati mwingine zile mali unakuja kuziandika katika wosia. Kuna baadhi ya mali zinakuwa zimeandikwa katika wosia. Kwa hiyo kama kuna mali ambayo haipo katika wosia, ni vizuri pia ukaieleza hapa kwamba kama kuna mali yoyote ambayo nimeacha bila katika wosia, ichukuliwe hatua, au msimamizi wangu wa mirathi fulani aichukulie maamuzi, au igawiwe kwa fulani na fulani fulani. Ni pia ni vizuri kuitaja. Lakini usahau kuandika madeni. Ni muhimu sana. Binadamu sisi tuna madeni, tunaishi, unadaiwa kule, unadaiwa kule. Andika kuhusiana na deni lako. Na unaweza ukaandika kwa ujumla wake kwa deni kwamba kama litakuwepo, kwa sababu wakati unakufa hujui utakufa saa ngapi. Kuna muda unakufa deni lipo na wakati mwingine unakufa deni halipo. Kwa hiyo ni vema ukaandika kwamba kama kuna deni litakalodhibitika, kwa sababu deni lazima lidhibitike. Ukiacha nafasi bila kuandika neno deni litakalodhibitika, anaweza kujitokeza mtu yoyote kwenye msiba wako akasema namdai, na kwa sababu usio unasema hivyo atatakiwa apewe haki yake. Kwa hiyo unaandika kwamba kama kuna deni lolote litakalodhibitika, na maana litakalokuwa na ushahidi, basi hilo unaweza ukasema fulani fulani ambaye labda ni fulani, huyo aweze kuangalia namna gani ya kuweza kulipa au lilipwe kutoka katika mali zangu.
Hiyo ni muhimu sana. Jambo jingine, hii ibara ni muhimu sana. Ni ibara ya 4 kuhusiana na swala la msimamizi wa mirathi. Watu wengi sana wamekuwa wanaandika wosia halafu hawachagui wasimamizi wao wa mirathi. Msimamizi wa mirathi ni nani? Msimamizi wa mirathi ni yule mtu ambaye atakuwa in charge au atakuwa kiongozi wa mali zako zote baada ya wewe kuwa kuondoka. Hauwezi kuacha watu wote, kila mtu ana mali. Lazima awepo kiongozi wako. Na huyu msimamizi wa mirathi sio lazima awe mtoto wako, sio lazima awe mke wako, anaweza akawa mtu yoyote. Sifa kubwa ya msimamizi wa mirathi ni uadilifu. Yoyote anaweza kuwa mwadilifu, kama ni mwenyekiti wa serikali za mitaa, kama ni rafiki yako, unaweza ukamteua kuwa msimamizi wa mirathi. Kwa hiyo utaandika hapa kama unavyoona, nimemteua fulani fulani kuwa msimamizi wangu wa mirathi. Lakini pia unaweza ukaongeza kama hayupo, kwa sababu inawezekana wakati wa kufa kwako naye akawa hayupo. Kama hayupo, unaweza ukaongeza mtu mwingine awe fulani fulani. Unaweza ukaongeza hata watatu, wanne, kama huyu hayupo atakuwa fulani, kama huyu hayupo atakuwa fulani. Kwa hiyo hili ni eneo muhimu sana, usisahau kuandika kwenye mirathi yako habari ya msimamizi wa mirathi. Huyu ni muhimu, huyu ndio kiongozi atakayesimamia mambo yote baada ya kuwa umeondoka kwako. Ibara ya 5 ni swala la malezi. Hii pia inaingilia na masuala ya haki za watoto. Mara nyingi tumekuwa tunapokufa tunaacha watoto, na ndio maana utaona watoto wengi wanakuwa wanaathirika. Unakufa unaacha mali, lakini watoto wanakosa msimamo. Ni kwa sababu hukuacha wosia kuhusiana na malezi. Unaweza ukawataja watoto wako ambao ni wadogo, fulani na fulani, ambao mpaka kufa kwangu kama watakuwa hawajafikisha labda umri wa miaka 20, sawa, malezi yao yote na mali zao zitakuwa chini ya fulani. Mtaje huyo mtu ambaye unahisi wewe unapokuwa unaishi watu unawajua. Unajua mdogo wangu, unajua shangazi yangu, unajua nani, unamjua nani bana busara, unamjua nani hana tamaa, unamjua nani sio mbadhirifu. Huyu unaweza ukamwachia malezi, alafu ukasema zile mali ambazo umewapa watoto yeye ndiye aweze kusimamia. Ni jambo la muhimu sana hili ambalo limekuwa likileta shida kwa watoto. Unapokufa watu wakagawana mali, kila mtu akachukua ya kwake, watoto wanabaki kama yatima na wanakosa mtu wa kusimamia. Kwa hiyo ni vizuri ukamtaja mtu ambaye unaamini ana busara, anaweza akasimamia. Kuna kipengele kingine kinachohusiana na swala la, kama unavyoona hapo juu, inaitwa ni msiba na mazishi. Swala la wosia, watu wengi wanafikiri linahusiana na mali tu. Halihusiani na mali peke yake, lakini pia hata swala la namna gani uzikwe nalo pia ni sehemu ya wosia. Kwa hiyo ni vema pia ukaandika uzikwe namna. Kuna watu wengine anakuambia nikifa nisikie hata siku moja bila kuzikwa. Siku nitakayo kufa siku hiyo nizikwe. Iwe ni usiku ni mchana nizikwe. Ni matashi yako, natakiwa iandikwe kwenye wosia. Kuna mtu mwingine anaweza akakwambia nikifa nizikwe sehemu fulani. Mwingine anakuambia nisafirishwe nipelekwe kijijini kwetu nikozaliwa. Mwingine anaweza akakwambia wakati wa kufa nizikwe nikiwa nimekaa chini kwenye kiti. Mimi nilikuwa chief, nilikuwa kiongozi, kwa hiyo sitaki kuzikwa nikiwa nimelala. Nizikwe nikiwa nimekaa kwenye kiti. Andika kwenye wosia ili wakati wa kufa kwako haya mambo yaweze kutekelezwa. Baada ya hapo kuna tamko la jumla ambalo ni kama hivi, unaweza kumwandikia mtu yote kwamba ambaye hakuridhika na wosia wangu achukue hatua gani. Ni muhimu sana kuandika hicho kitu, lakini kuna kipengele cha muhimu sana hapa cha kuzingatia kwenye wosia. Inasema ikiwa kipengele au ibara yoyote katika wosia huu itathibitika, itabatilishwa kwa utaratibu wa kisheria, basi vipengele vingine, wosia unakuwa ni mkubwa kama hivi unavyouona. Ni muhimu kuweka hiki kipengele kwamba inaweza ikatokea sehemu ya kipengele humu kikaonekana ni batili kwa mujibu wa sheria. Ni vizuri sasa wewe kuandika kwamba ikitokea kipengele chochote kitabatilishwa humu katika wosia, basi kisiathiri vipengele vingine. Maana hata kama watu wameenda mahakamani wanalalamikia huo wosia, kikaonekana kipengele fulani kiko batili, basi kwa kufuata wosia umeandika hiki kipengele, basi watakiondoa hicho peke yake, alafu vingine vyote vitaendelea kubaki hai. Kuliko usipokiweka hiki, kikitokea kimoja kiko batili, basi wosia wote mahakama inaweza ikaubatilisha. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweka pia kipengele. Mwisho kuna swala hapa la neno la nyongeza. Neno la nyongeza hili tunasema ni kama maneno yako mazuri. Unaweza ukasema kama hivi hapa, warithi wasigombane, mtoto waheshimu mama yao au mheshimu baba yao kama amekufa, wamwabudu Mwenyezi Mungu, waishi kwa amani na upendo. Hivi ndivyo. Hili ni neno la nyongeza kwamba unapenda watu wako waishi na amani, wasigombane, familia yako iwe vizuri. Ni neno unaweza ukaliweka. Sio la lazima sana, lakini ni muhimu pia kuliweka. Baada ya hapo kuna hii hatua. Hiki ni kama kiapo. Unasema kwa haya yote niliyoongea huu, mnasema na kudhibitisha kuwa mimi fulani najitaja jina. Leo tarehe, usahau tarehe. Wosia kama una tarehe, huo ni kama umekuharibikia. Leo tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, nikiwa na akili zangu timamu, ninatoa wosia huu na kuusaini kama wosia wangu halali na wa mwisho. Neno wa mwisho usisahau. Neno wa mwisho usisahau. Wosia wangu halali na wa mwisho. Hiki ni kipengele muhimu sana ambacho kimekaa kama kiapo. Nitakurudishia baadaye, utakuja upige picha. Mwisho kabisa kuna swala la kusaini kama unavyoona hapo.
Utaweka sahihi yako hapa, alafu hapo utaweka dole gumba. Usisahau dole gumba, kwa sababu dole gumba fingerprint ni muhimu kuliko hata sahihi. Sahihi inaweza ikachezewa, dole gumba haliwezi kuchezewa. Kwa hiyo hakikisha una saini hapa na unaweka dole gumba. Watu wengi wamekuwa wakisaini lakini hawaweki dole gumba. Dole gumba ni muhimu. Kipengele kingine ambacho ni cha mwisho lakini cha muhimu sana, usisahau mashahidi kwenye wosia. Wosia ambao hauna shahidi ni wosia batili. Na mashahidi wanaanzia wangapi? Wanaanzia wawili. Asiwe shahidi mmoja, mashahidi waanzie wawili. Unaweza kuchagua mtu yote akawa shahidi, lakini mashahidi waanzie wawili. Kama unavyoona hapa, ataandika jina lake, anwani, uhusiano, kama ni kaka, ni ndugu, ni rafiki, utaandika hapo namba zake za simu. Na shahidi mwingine naye ataandika hapa, atasaini. Huku mwisho mbele yangu unaweza ukamweka wakili. Sio lazima, lakini unaweza ukaamua ukamweka wakili au ukaamua usimweke. Kwa hiyo unaweza ukaona huu ndio wosia wetu kwa watu ambao wanaweza wakapiga picha. Peji ya kwanza ni hiyo, mtu anaweza akapiga picha, yeye aichukue kama unaonyesha peji ya kwanza. Kurasa wa pili kama unavyoonyesha, unaweza ukapiga picha, itakusaidia. Copy and paste wanaita. Namba 3 hii hapo. Unaweza ukapiga picha, itakusaidia. Unachukua kama ilivyo, unakwenda unaandika ya kwako. Hii ni standard wosia, ni wosia wa standard wa kisheria. Hii namba 4, kurasa wa 4, unaweza ukapiga picha hapo, itakusaidia, utakwenda utakopi. Namba 5 hii hapa, piga picha, utakwenda utakopi. Baada ya hayo kuna vitu vingine vichache nataka niongelee kuhusu wosia ambavyo ni vya mwisho ambavyo vinaweza vikakusaidia katika huu mchakato. Nataka nikuonyeshe kitu hapa cha muhimu sana, kwa sababu umechagua kusikiliza kipindi chetu, ni muhimu sana ukavijua. Jambo la kwanza nitasema hapa ni sehemu gani unaweza ukahifadhi wosia. Wapi unaweza ukahifadhi wosia? Wosia unaweza ukahifadhi kwa mtu yote unayemwamini, unaweza ukahifadhi mahakamani, unaweza ukahifadhi benki. Benki wanatunza wosia. Wewe unajua wanatunza pesa, lakini wanatunza pia wosia. Lakini pia unaweza ukautunza kwa kabidhi wasia mkuu ambaye yupo RITA. RITA ni watu wa usajili wa vifo, vizazi na vifo. Kwa hiyo unaweza ukahifadhi wosia. Wosia wako unaweza ukauhifadhi eneo hilo. Kwa hiyo ni jambo la msingi la kuzingatia. La kwanza hilo. Kitu cha pili ambacho usije ukakifanya ni hiki hapa. Usiruhusu mrithi kuhifadhi wosia. Kuna watu wengine wana watoto wao wanawapenda sana na pengine wanawashirikisha katika mambo yao yote. Alafu katika kuandika wosia amempa mali, alafu naye anamruhusu ahifadhi wosia. Mtu yoyote ambaye amenufaika kwenye wosia, amenufaika, umempa mali kwenye wosia, usimruhusu ahifadhi wosia. Mpe mtu mwingine yote ahifadhi. Na hali inakuwa ni mbaya zaidi, unakuta huyu ambaye amenufaika kwenye wosia amepata pengine mali nyingi, alafu siku ya msiba ndiye anatoka kwamba ana wosia. Utakuwa umeleta ugomvi mkubwa sana. Kwa hiyo mtu yote ambaye ananufaika na wosia, umemrithisha chochote katika wosia, usimuhifadhishe wosia hata kama unamwamini kiasi gani, kwa sababu itapunguza credibility au ubora wa ule wosia wako na unaweza usikubalike. Kitu cha tatu, hakikisha kwamba una saini katika kila ukurasa. Hakikisha kwamba una saini katika kila ukurasa. Tumeona hapa kwenye wosia, tumeona kurasa zipo kama hivi unavyoona. Sawa. Usisaini kule mwisho peke yake. Ukurasa wa kwanza kama huu, saini mwisho hapa. Unaweza kusaini mwisho hapa. Unaenda ukurasa wa pili, unasaini mwisho hapa. Na kuweka dole gumba, saini weka dole gumba. Ukurasa wa tatu, saini alafu weka dole gumba. Kwa hiyo saini kila ukurasa, saini kila ukurasa. Hii ni nzuri kwa sababu kuna watu wengine huwa wanachezea wosia. Anachukua karatasi anachomoa anaingiza ya kwake. Lakini kama umesaini kila ukurasa na kuweka dole gumba, unakuwa umeondoa hiyo nafasi ya mtu kuchomoa ukurasa na kuweka wa kwake. Jambo jingine ni hili hapa. Ni vizuri zaidi wosia ukawa umechapwa. Sio lazima, unaweza kuandika kwa mkono, lakini kwa sababu ya ubora na kwa sababu ya usafi wa kazi yenyewe, ni vizuri zaidi ukawa umeuchapa kama ambavyo unaona kwenye wosia wetu wa mfano ambavyo umechapwa. Unaonyesha ni kazi nzuri, kazi safi. Hata kama umekufa ni baba, ni mama umekufa, umeacha wosia wako umeandikwa hivi, watoto wanasema baba alikuwa na akili na alikuwa ni mtu smart sana, umeandika wosia wako mzuri, upo kama hivi. Asante sana. Bashir Yakub, wakili msomi wa Mahakama Kuu. Tukutane tena kipindi kijacho.
Sheria Updates na wakili Bashir Yakub.